Wadau na wadakuzi, welcome back to Udaku Zone. Na kuna rumors ambazo zimesambaa pale kwenye mitandao kama virusi vya corona, na hii ni baada ya Pamela Aely ambaye alikuwa mfanyikazi wa Oga Obinna pale kwenye Oga Obinna TV show, na ni mwanadada ambaye alikuwa akifanya kazi ya kukaribisha wageni ambao ukam pale kwenye Obinna TV show, ndiposa wewe wawe interviewed na Obinna, na kukawa kwamba huyu mwanadada akawa onekani pale kwenye show ya Oga Obinna, na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba eti alipigwa kalamu. Na baada ya hayo yote kutendeka, hivi sasa kuna udaku ambao unaenea pale, na watu wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba eti baada ya Pamela Aely kufutwa na Oga Obinna for being disrespectful na pia kuweza kumisbehave pale, Oga Obinna anaenda kumlete baby mama wa kwake, Mama Dalola akuwe ndiye ameweza kuchukua nafasi ya Pamela Aely pale, na wanasema hivyo ni kwa sababu eti hivi sasa Oga Obinna na Mama Dalola wamekuwa na ukaribu sana na ni kana kwamba wameweza kusamehana, ndiposa mmekuwa mkiona kwamba amekuwa akispend sana na watoto wa kwake, that is Ada and Lola, ambao waliweza kupata na Oga Obinna. Na kuna wakati ambapo hii story iliweza kuenea na kukawa na udaku mwingi pale na ruma za uongo eti kwamba aliweza kuchukua full custody ya hawa watoto after kunyimwa for many years, na ni kitu ambacho Oga Obinna aliweza kukipinga pale. Na baada ya Pamela Aely kuweza kufutwa kazi, kumisbehave na kukawa na mambo mengi alisema pale, wengi wakasema eti kwamba Pamela Aely alikuwa na mahusiano wa kimapenzi na Munez, wengine wakasema alikuwa na mahusiano na Oga Obinna, na baada ya hayo kutendeka ikabidi ati Oga Obinna aweze kumpiga kalamu, na kuna wengine ambao walisema kwamba aliweza kupigwa kalamu kwa kumisbehave, kuwa mlevi chakali pale TikTok live, na ambapo aliweza kumisbehave to a point akaweza ku lose control na karibu aweze kutoa nguo. Na wengi wamekuwa wakijiuliza nani ataweza kumreplace huyu mwanadada. Kuna wale ambao wameweza kusuggest Mama Dalola apewe hiyo kazi kwa sababu itamjenga kibrand, na kujengwa kibrand inamaanisha kwamba atakuwa na pesa ya kuweza kuprovidia hawa watoto wake, despite hata kama Oga Obinna anawaprovidia, pia naye angefaa ku take part of it, kwa sababu akiinuliwa na Oga Obinna, Oga Obinna itakuwa imeleta positive impact kwa watoto kwake, kwa sababu atakuwa na mihela pale. So mafans wengi wamekuwa wakisuggest kwamba Mama Dalola aweze kuchukua hiyo nafasi kwa sababu she's good in speaking, na pia ni mwanadada ambaye yuko na bidii za kwake pale. So wamekuwa wakisema kwamba anafaa kupewa hiyo nafasi, na pia itakuwa poa kwa Oga Obinna naye kuweza kuwa na ukaribu sana, na maybe inaweza fanya wao waweze kurudiana, kwa sababu hivi sasa wameweza kubadilika na wamekuwa matured. Kwa hivyo wanaweza maybe kuweza kurekindle their love once again. Wadau, what's your comments about udaku ya kwamba Oga Obinna ameweza kumchukua Mama Dalola kuweza kumreplace Pamela Aely pale kwenye Oga Obinna TV show?